Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa mziki umegeuka na kuwa vita. Sasa hivi mziki umegeuka na kuwa vita, watu wanapambana, kila mmoja akitamani kuona anatoka. Oh yeah. Sasa naomba nikusogezee habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti, nikiwa na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, ukurasa wa burudani, michezo, udaku kwa ndani zaidi, nikiwa na gazeti ya Risasi ambalo ni udaku mwanzo mwisho, lakini pia nikiwa na gazeti hili ambalo unaweza ukawa unaliona hapa, napo pia nakusogezea habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa mbele, lakini pia nitakuwa nakufafanulia namna ambavyo wao walikuwa wanamaanisha. Sasa kwa kwanza tutaanza na gazeti hili hapa ambapo naambiwa Hamo atajwa kumhujumu Kiba, moto wa waka ile mbaya, meneja afunguka kila kitu. By the way, kwa wale ambao fahamu ni kwamba ALIKIBA na Diamond Platnumz ndo watu ambao walikuwa wanapambana kwenye tasnia ya mziki kabla ya HARMONIZE kuweza kujitokeza na kabla pia HARMONIZE kuweza kuibuka na kuwa mwanamuziki ambaye tunamwona na kumsikiliza right now. Sasa unaambiwa badala ya vita kubaki kwa ALIKIBA na Diamond Platnumz, spidi ya HARMONIZE imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba watu wameanza kumtoa HARMONIZE kwa Diamond kwa sababu level ya Diamond inaanza kuonekana kuwa kubwa zaidi ukimlinganisha na wasanii hawa kwa mjibu wa namna ambavyo magazeti yamekuwa yakiandika. Lakini pia kasi ya ALIKIBA imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ALIKIBA naye amekuwa ni king, lakini pia kasi ya HARMONIZE imekuwa ni nzito. Wakati watu wakimlinganisha Diamond Platnumz na ALIKIBA, sasa hivi spidi ya HARMONIZE imeanza kumvuta ALIKIBA na kumweka kwa HARMONIZE na siyo Diamond Platnumz kama ilivyokuwa. Watu wameanza kufananisha wawili hawa kama mahasimu wa kimziki kuanzia namna ambavyo wameanza kufanya kazi zao, lakini pia namna ambavyo mashindano ya kimziki yameanza kuwa ya juu zaidi. Watu wamemchukua ALIKIBA kulingana na ukimya wake na kumpa nafasi HARMONIZE, lakini jambo ambalo ni kweli kabisa ni kwamba uwezo wa ALIKIBA ni mkubwa sana, hauwezi kufananishwa na msanii yoyote yule Tanzania, na uwezo wa HARMONIZE ni mkubwa sana, hauwezi kufananishwa na msanii yoyote pia Tanzania. Uwezo wa Diamond ni mkubwa pia, hauwezi kufananishwa na msanii mwingine Tanzania, isipokuwa wanalinganishwa kulingana na kasi zao za kimziki, promotion, namna ambavyo pia wamepokelewa na wana HAS_BILLION ambao wanatusikiliza right now kupitia hapa HBTV. Unaambiwa ALIKIBA juzi ametangaza kumsaini msanii wake, na usiku wa leo amemsaini msanii wake ambaye anaenda kwa jina la Tommy Flavour. Lakini yote haya yamefanyika mara baada ya baadhi ya watu ambao alikuwa nao kwenye lebo yake ya Kings Music Recording kuweza kujiengua na kutoka pale. Sasa kitendo cha watu wawili ambao wameweza kujiengua kwenye recording label ya Kings Music kimefanya ALIKIBA kuweza kushtuka na kusema I have to do something ambacho kinaweza kikapushi mwanamuziki wangu na wanamuziki wangu. Na usiku wa leo wakati ALIKIBA alipokuwa na Luka live, ameweza kutambulisha msanii wake Tommy Flavour na nyimbo yake ikawa inapigwa live, watu wakaanza kutambua namna ambavyo ALIKIBA amejipanga kimziki. Lakini pia kuna baadhi ya wale watu ambao wanakuambia yote haya yamekuja mara baada ya ALIKIBA kuweza kushtuka eti kisa HARMONIZE amefanya introduction ya msanii wake mpya na ALIKIBA ikambidi aweze kufanya hivyo. So maneno yamekuwa kwa design hiyo hapo. Lakini unaambiwa moto umeweza kuwaka kwa sababu manager wa ALIKIBA wanakiri na kusema kwamba ALIKIBA ndo msanii bora zaidi kwao. Lakini pia manager wa HARMONIZE wanakiri kwa kusema kwamba HARMONIZE ndo msanii bora zaidi kwao. Moto unawaka hapo, kila manager akiwa anamtetea msanii wake Kwa kila ambacho anaona yeye ni sahihi zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kusogezea habari, nami nikakusogezea pia kwa undani zaidi namna ambavyo mambo yamejitokeza. Mwana HAS_BILLION, unaambiwa ndoa ya Nandy na Billnass usipime. Ndoa ya Nandy na Billnass usipime. Hivi majuzi tumeona Nandy amevishwa pete na Billnass wakati Billnass alikuwa anaisherehekea siku yake mfanano wa kuzaliwa, ikawa ni moja kati ya siku za muhimu na kubwa sana ambazo zilikuwa zimejitokeza, na HAS_BILLION of course nilipata airtime ya kuweza kusogezea hiyo habari na ukaitazama live kupitia HBTV namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Sasa hivi unaambiwa tutegemee tu kuiona ndoa. Gazeti la Risasi wameweza kutusogezea habari hiyo leo ikiwa ni mnamo siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi wa 4 2020. Lakini pia unaambiwa moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza humu ndani ni namna ambavyo wao wameweza kujipanga kwa ajili ya kufunga hiyo ndoa, lakini pia namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba mambo yananoga zaidi. Nami nikasema hii inabidi nikusogezee kama sehemu ya habari ya kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni ili uweze kufahamu ni nini ambacho kimejiri zaidi Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ndoa ya Nandy na Billnass ndo usipime tena. Mambo yamekuwa ni makubwa, mambo yamekuwa ni mengi, habari zimekuwa ni nzito Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ndio habari ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Risasi kama habari kubwa zaidi juu ya namna ambavyo ndoa ya Nandy na Billnass inavyozidi kunoga na usipime. Lakini pia ninalo gazeti la Uhuru ambapo kuna habari kadhaa ambazo zimeandikwa humu ndani. Miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa humu kwamba Wema ang'aka kuhusu COVID-19. Wema ang'aka kuhusu COVID-19. Corona yampa ulaji Wolper. Unaweza ukajipatia hili gazeti la Uhuru ili uweze kutazama yale ambayo yamejitokeza kwenye gazeti hili la Uhuru kwa ndani zaidi. Lakini wanasema Wema ang'aka kuhusu COVID-19 na Wolper, Jacqueline Wolper kupata ulaji chini ya hiki ambacho kinaendelea kama corona. So ni habari kubwa sana ambazo zimejitokeza humu ndani. Lakini pia Khadija Kopa naye pia anasema namshukuru Mungu na wananchi kwa kila ambacho wameendelea kukifanya kwa ajili yangu. Support imekuwa ni kubwa and I'm just moving like this, na mnaona namna ambavyo hatua zinapigwa. Lakini pia mwana video nadhani unatambua kwamba Zuchu msanii mpya WCB ni mtoto wa Khadija Kopa, eh? Imani yangu ni kwamba unatambua hilo, na Zuchu tayari ameshakuwa introduced chini ya recording label ambayo inamilikiwa na msanii mkubwa Diamond Platnumz, na tayari watu wameshaona kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaambiwa sasa hivi Zuchu amegeuka na kuwa superstar ndani ya muda ambao hauzidi wiki moja tokea kipindi ambacho alikuwa introduced kama msanii mpya wa recording label ya WCB. Sasa hivi anakimbiza YouTube, anafanya vizuri, mziki wake unavuma kwa spidi kubwa na ameanza kushindanishwa na wasanii wakubwa ambao wamekuwa kwenye industry kwa miaka mingi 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 sana sana sana. Lakini kwa kweli mwana HAS_BILLION, unaweza kunitazama na ukaniambia pia kupitia sehemu ya comment ya video hii, ukaniambia wewe kwa upande wako vipi ukali wa mwanamuziki Zuchu unauona vipi na unaupa pia asilimia ngapi? Lakini pia kwa nini unafanya hivyo, kwa nini unaupa asilimia zote hizo? Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment, nami nikaendelea pia kusogezea habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza magazetini live kupitia hapa HBTV. Lakini pia habari kubwa ambayo imejitokeza pia ni kuhusiana na namna ambavyo Gigy Money ameweza kucharuana na mpenzi wake usiku wa kuamkia leo. Ni habari ambayo nitakusogezea kwa undani zaidi ukiwa na detail ili uweze kutazama namna ambavyo mambo yalimekuwa mazito siku hii ya leo. Lakini pia ningetamani nikujuze tu ya kwamba Gigy Money pamoja na mpenzi wake wameachana, na Gigy Money amefunguka mwanzo mwisho akielezea namna ambavyo hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wewe cha kufanya, hakikisha kwamba una tune in live kupitia vipindi vyote ambavyo vinakuja kupitia HBTV ili usije ukapitwa na habari yoyote ile ambayo itakuwa imejitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Nilikuwa na gazeti la Uhuru ambalo lilibebwa na habari ambayo inasema Wema ang'aka kuhusu COVID-19, lakini pia corona yampa ulaji Wolper.
Zikiwa ni habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru. Habari nyingine ilikuwa ni kuhusiana na Khadija Kopa kuweza kuongea namna ambavyo mashabiki wamempa ulaji kwenye maisha yake, lakini pia gazeti la Risasi ambapo tulikuwa tunazungumzia ndoa ya Nandy pamoja na Billnass ambayo inakuja at any time t. Tulikuwa pia tuna gazeti hili ambao unaambiwa HARMONIZE atajwa kumhujumu Kiba, meneja walifunguka vibaya mno na kuelezea namna ambavyo mambo yapo. Lilikuwa ni gazeti pia ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Endelea kutune in kupitia HB TV ili tuendelee kukujuza pia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.